Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kupika ama namna ninavyopika ugali, mishkaki ya firigisi, matembele pamoja na pilipili ya kukaanga. Kama mnavyoona hapo, nitaanza kwanza kwa kusafisha firigisi. Ni firigisi za kuku. Zilikuwa kwenye freezer nikazitoa kwa muda ili ziyayuke, ndio maana zina barafu barafu kidogo. Baada ya hapa nitaenda kuziosha. Hakikisha na yale maganda yanayofunikia firigisi kama yalikuwa yamebaki baki nitatoa vizuri mchanga mchanga, kwa sababu najua firigisi zinakuwa zina kama michanga michanga, utahakikisha unaisafisha vizuri na maji mengi. Baada ya hapo nitaziweka pembeni, nitaziweka kwenye hiki kibakuli ili zivuje maji kidogo, zisiwe na maji wakati naziwekea viungo. Wakati na nimeziweka firigisi pembeni, nitawasha oven langu katika degrees 200 kwa muda wa dakika kama 45, nitakuwa naliandaa. Nitachukua vijiti, vile vijiti vya mishkaki vinauzwa tu madukani, pakiti nadhani 2000. Nitavika kwenye beseni hilo, nitawekea maji, nitaviroweka yani ili zikiwa kwenye oven visiungue. Nitaviacha hapo. Nitaanza sasa kuwekea viungo katika zile firigisi. Kwanza nitawekea hii apple cider vinegar. Pia kama una vinegar nyingine ya kawaida pia unaweza ukatumia kama huna apple cider. Alafu nitawekea hiki kiungo cha tandoori. Ni kizuri sana katika nyama especially kulainisha. Nitaweka kijiko kimoja cha chakula. Alafu nitaweka hizi mixed herbs, ni mimea imechanganyika kama rosemary, mint, wamechanganya mimea tofauti tofauti. Kwa hiyo nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nitaweka pia na pilipili manga kijiko kimoja pia kikubwa cha chakula. Nitaweka na chumvi, mafuta ya kula ama ya kupikia vijiko vitatu vya chakula. Nitaosha mikono yangu vizuri, alafu nitachanganya sasa vile viungo pamoja na firigisi vizuri. Baada hapo nitachukua binzari ya manjano kijiko kimoja pia kikubwa cha chakula, ama unaweza ukatumia hiki kipakti kidogo, nusu ya hiki kipakti. Kipakti nadhani kinauzwa 500. Alafu utachanganya vizuri. Baada hapa sasa nitaanza sasa kuweka hizi firigisi katika vile vijiti. Angalia jinsi ninavyoweka hapo. Utaweka kwa ule upande wenye nyama wa firigisi. Ukiweka hapo katikati kwenye au kama mafuta mafuta ni pagumu zaidi, unaweza ukakata hata kijiti. Kwa hiyo unaweka hivyo hapo kwenye nyama, alafu unarudi hapo katikati kwenye nyama, inakuwa ni laini. Inakuwa ni laini kijiti kupita hivyo. Ukishamaliza, kama unaona huo mchuzi hapo, huo una hizi spices nyingi, kwa hiyo nitakuja nitaupaka tena baadaye kwenye hizi firigisi. Kwa hapo nimemaliza, nitaziweka pembeni. Nitaanza kuandaa namna ya kuviweka kwenye oven. Nitaziweka kwenye hilo chuma hapo, hilo la kwenye oven.
Na hilo chuma jingine la jeusi likiwa chini yake, kwa sababu wakati liko kwenye oven itakuwa inatoa kama maji maji, kwa hiyo yasimwagikie chini kuchafua oven, kwa hiyo itamwagikia kwenye hilo kama sinia hilo la nyeusi. Baada hapa nitaweka kwenye oven kama nilivyowaambia. Nikishakuwa naweka kwenye oven nitatumia degrees 180 kwa dakika kama 35. Baada hapo nitaongeza, nitaonyesheni namna nikiwa naongeza moto. Na hiki kibustani changu kidogo nilikuwa nimelima matembele tu ya mboga za nyumbani tu za kawaida, nitachuma kwa hiyo matembele hapo. Baada ya hapo nitachambua vizuri. Nikishamaliza nitaenda nitayaosha na maji mengi vizuri, kwa sababu sehemu hata alikuwa amelimwa kuna mchanga. Alafu nitayanika kwenye jua yakauke ama yanyoe yasinyae. Baada ya dakika 35 zimeshapita kama mnavyoona hapo, nimeangalia mishikaki yangu imesha lainika. Yani nitachukua kile kisosi ile za viungo ilikuwa imebakia, nitainyunyuzia tu kwa juu. Alafu sasa nitaongeza moto kwa 225 kwa muda wa dakika 10 tu. Baada ya dakika 10 kama mnavyoona hapo, mishikaki yangu iko tayari. Nitaweka kwenye sahani pembeni, alafu tutaendelea kuandaa sasa viungo vya kupikia matembele. Muda huu matembele yanaendelea kukauka vizuri nje. Kwa nitatumia nyanya kama hivyo 3, kitunguu kimoja, nitatumia limao, nitatumia na hiyo tomato paste kidogo. Nitamenya maganda kwenye nyanya. Limao hapo haipo, nitafuata nje hapo gengeni nitanunua kwa sababu nilikuwa sina kwa muda huu. Nitaweka mafuta kwenye sufuria, mafuta ya kula tu ya kawaida. Nimeenda kuangalia sasa tembele langu na limeshakauka vizuri, lime kama sinyaa hivyo. Nitaweka kitunguu kwenye hayo mafuta, kishapata moto nitakikaanga vizuri. Alafu nitakatia katia huko nyanya, zile nyanya 3. Tembele bwana raha yake ni nyanya, likizidi nyanya linakuwa tamu sana. Kwa hiyo hakikisha nyanya inakuwa ni nyingi zaidi. Baada hapo nitalifunikia ili nyanya ziive ama zilainike. Hivyo ni viungo ambavyo nitavitumia kutengeneza pilipili yangu ya kukaanga. Kama mnavyoona hapo, nina nyanya, nina pilipili, nina carrot moja, nina limao nusu, nina na kitunguu saumu kama vipande vinne. Vinne. Vile vile vitunguu saumu vikubwa. Nitaanza kwanza kwa kuvimenya, nitavitoa maganda. Nitarudi kuangalia zile nyanya zangu.
Nitaongezea chumvi, nitawekea na limao langu nusu, ambao nusu naliweka kwenye pilipili, nusu nitaliweka kwenye matembele. Nitatoa hizo mbegu, nitafunikia tena kidogo. Sasa nitaanza kukatia katia vile viungo kwenye blender. Nitaanza na carrot. Iko kipande cha chini sitakiweka, kinakuwa kigumu zaidi. Nitaweka na zile pilipili ziko kama 6, nitakatia katia na vile vipande vya swaumu, vya kitunguu swaumu na nyanya 2 na chumvi na limao langu nusu. Nitaongezea na apple cider vinegar, kama una vinegar ya kawaida pia unaweza kuongezea. Inasaidia pilipili kukaa muda mrefu. Nitaweka na kijiko kimoja kikubwa cha tomato paste, sio lazima tomato paste, nimeweka tu. Baada ya kutenda sasa, nitarudi kuangalia nyanya zangu kama mnavyoona hapo zimeshalainika. Kinachofuata nitawekea tomato paste kidogo, sio lazima tomato paste, lakini nimependa tu kuwekea. Baada hapo nitawekea sasa matembele yangu, nitayawekea hapo kwenye sufuria. Hakikisha hapa moto wako sasa usiwe mkali sana, uwe tu kidogo, yani uwe moto mdogo. Especially kama unapikia kwenye gesi, utafunikia kwa muda wa dakika tu 5. Baada hapo nitaenda sasa nitakuwa na blend zile pilipili na carrot na nyanya. Nikishamaliza kuviblend hivyo kama mnavyoona, nitarudi nitaangalia tena tembele langu kama mnavyoona hapo liko tayari. Mboga ya majani tu ipiki sana, unless kama unataka ipikwe sana, lakini imeshalainika hapo, iko tayari kabisa. Nitaiweka pembeni. Kwa hiyo hapo mishikaki yetu na matembele yako tayari. Tunaanza sasa kuipika ile pilipili. Utaweka mafuta. Kama unapenda pilipili na mafuta mengi hamna shida, utaongezea tu mafuta. Hapo mimi nimeweka kidogo, sijaitumia mafuta mengi, lakini unaweza ukaweka mengi zaidi ya hapo kwenye kuikaanga. Hakikisha mafuta yako hayajapata moto ndio uweke, yani yamepata moto kidogo ndio uweke huu mchanganyiko. Ukiweka wakati mafuta yameshapata moto sana itaruka, yani itaruka. Kwa hiyo unaweka mafuta yakiwa hajapata moto sana, afu utaendelea kuiacha iendelee sasa kuchemka. Hivyo fungua madirisha kwa sababu inaweza ikakupalia ile harufu yake. Utaweka sufuria sasa, tunaanza kuandaa ugali. Utaweka sufuria kwenye jiko, utaweka maji. Maji yakiwa vile vile ya baridi, nimeweka unga wa muogo. Huo ni unga wa muogo. Alafu utachanganya vizuri haraka haraka ili usijifunge kwa sababu jiko liko on. Huku unaendelea kuchanganya pilipili yako, especially kama utakuwa unatumia hizi sufuria zetu za kawaida, hakikisha uiache kwa sababu itashika chini ukiwa unaiacha, itakuwa inaungua na itanata kwa chini. Endelea kuchanganya vizuri huu uji wa muhogo kwa sababu usipo utafungana, utajifunga. Kisha usijifunge kama hivi unavyoona. Ukiendelea kuchanganya na hii pilipili yako ili isishike chini, isiungue. Kama mnavyoona hii pilipili yako iko tayari. Mimi nikiona maji yameshaisha na haijawa maji maji, kisha kuwa imekauka vizuri, naona najua pilipili yangu iko tayari. Sasa nitachukua unga, huu ni unga sasa hivi wa kawaida tu wa sembe, unga wa mahindi utaweka. Kwa hiyo nimekorogea uji unga wa muhogo, lakini nimesongea unga wa sembe. Hapo umenielewa. Alafu utasonga sasa ugali wako kama kawaida. Kama unavyoona ugali uko tayari. Kwa hiyo tuna ugali, tuna pilipili ya kukaanga, tuna matembele pamoja na mishikaki ya firigisi.
Nina recipe pia nyingine ya firigisi nitaweka hapo juu kama utapenda kuiangalia. Sasa utapakua chakula chako, ugali wako, tembele, pilipili, firigisi. Kama una kitu cha ziada unapendelea kulia ugali, comment hapo chini, ningependa kujua. Kama umependa recipe hii pia usisahau kulike na support sana na kusaidia channel yangu. Kama unapenda kuona recipe zingine ndogo ndogo ninazoshare Instagram, usisahau kunifollow @Ika Malle. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.